Nayo serikali ya kaunti ya Trans Nzoia pamoja na serikali kuu wameanzisha mikakati ya kuwaelimisha wakazi kuhusu athari za mvua El-Nino na kuweka mikakati ya kukabiliana na athari za mvua hiyo. Maeneo ya Namanjalala, Kapsitwet na Saboti huathirika zaidi na mvua kubwa, huku wakazi wakikosa maeneo salama ya kuhamia. Collins Shitiabayi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni msimu wa mavuno hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, na serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa imeanzisha mikakati si tu kuhamasisha wakazi wa eneo hili athari za mvua kubwa inayotarajiwa katika eneo hili ya El-Nino, bali kuambia wakazi waondoke katika maeneo hayo ili kuepuka maafa na hasara zaidi. Na nimeweza kuzungumza naye gavana wa kaunti hii George Natembeya, alikuwa na haya ya kusema.
Wakati kuna mvua nyingi pia unajua inakuja na madhara mengi. Kwa hivyo tunatoa tahadhari kwamba wakati tunatoa warning ama tunaambia wananchi watoke sehemu fulani, tunaomba kabisa wanao pia wakuwe wanashirikiana na sisi, wasikuwe watu labda kujaribu kuresist. Maana mimi nimekuwa katika sehemu kumekuwa na mafuriko, haliwi jambo nzuri. Tukiambia wasonga na wasonge. Na pia kama tumesema kwamba waende labda kama ni kwa shule ama majirani wengine waweze kuwasaidia wale wengine, tunaomba watu wakuwe na ile tunasema ukarimu.
Sasa kaunti ya Trans Nzoia pia ikiitaka serikali ya kitaifa kufanya hima na kuhakikisha kwamba inawasaidia na msaada wa kifedha ili kuondoa wakazi ambao wanaishi katika maeneo hayo ili kuepuka hasara na maafa wakati wa mvua hiyo ya El-Nino.
Kwa sasa sisi katika ile emergency fund yetu ya county ambayo sasa tunaweka ile inaitwa regulations, tulikuwa tumeweka shilingi milioni 50. Lakini hatutaki tuangalie mambo ya fedha sasa, maana kuna mambo mengi ambayo tunaweza kufanya bila kuangalia fedha. Katika shughuli kama hizi, kama mambo ya fedha mbele inafika mahali hata mipango ya Yesu kwenda vizuri. Niko na hakika zile fedha ambazo tumeweka zitatumika vizuri, na kama hazitatosha pia kuna ile provision kwamba national government pia itasaidia.
Kwa saa hizi hizo kamiti za sub county zinaenda kuchunguza hizo mashule zenye tumeangalia na makanisa yenye iko hapo, ili hata wananchi wajulishwe namna gani wakati wenye itatangazwa kuna nimekuwa eneo la hatari.
Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, maeneo ya Kapsitwet, Saboti na Namanjalala huathirika pakubwa na mvua kubwa,
Center ambayo tumeweka iko katika ile ofisi ya county commissioner. Itakuwa na maofisa wote, maofisa wa usalama, maofisa wa afya, wale maofisa ambao wanahusika na mambo ya infrastructure. Na pia tumeweka hotline ambayo ni toll free, wananchi walipiwi, na namba yake ni 800 724 994. Tungependa namba isambazwe ili kama mwananchi anaona kuna jambo mahali anapiga simu wakati wote mchana ama usiku.
huku wakazi wakiitaka serikali kuwapa suluhu ya kudumu kwa kuhama maeneo hayo na kuhamia maeneo salama. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabayi.